Na sasa hivi vitendo vilivyobaki kwa mkoa wetu kwa upande wa huku Mukumu na Mugumu kuna tatizo la vijana wengi wakiwa wanachukua wanawake alafu baadaye wanaenda wanakatwa sehemu zao za siri.
Tarime. Hebu rudia tena.
Umesikika?
Ni ukeketaji au?
Kuna sio ukeketaji kabisa brother.
Hiyo sio ukeketaji.
Yaani kwa mfano umemchukua mwanamke umeingia naye sehemu baadaye alafu anakukata.
Hebu subiri, Donald, subiri. Yaani mwanamke.
Kwa mfano kama labda mliridhiana kwamba nitakupa shilingi 10,000 ukampa shilingi 5,000.
La. Bro.
Hiyo ndo kazi iliyobaki huku sasa hivi watu wanafanya hivyo vitendo hasa kwenye wilaya ya Mugumu Serengeti hapo.
Sasa hivi samahani, sasa hivi watu au sasa hivi wanawake ndo wanafanya huo mchezo?
Wanawake.
Sijampa hela yako.
Kwa hiyo
Sasa masuala ya wizi wa mifugo si na nini umepungua. Kwa
Kwa sasa hizi watu hawaibi mifugo.
sasa hivi hawaibi.
Kwa hiyo wanachokifanya mkiingia, anaingia na silaha ndani, msipoelewana anakufyeka.
Hicho kitu sasa kimeshawatesa watu wengi.
Ni biashara ya watu wawili, sijui, lakini matarajio yangu mimi najua kwamba huku tunakuwa na mauaji mengi. Watu mimi kushuhudia mauaji, watu walikuwa wanadaiana shilingi 2,000 wakauana. Kwa hiyo yani huku bado tuna hulka hiyo ya kuwa na hasira za haraka haraka na kuna nini. Sasa nadhani hapo kuna mambo mawili na yote ni mabaya.
Ndio.
Elewa mamangu.
Ndio, nakuelewa mheshimiwa.
Sasa ni hili ambalo huyu ambaye badala kutafuta ajira yenye heshima anauza mwili wake ili kupata nani, kupata riski yake, sio kama umeelewa.
Ndio mheshimiwa.
Sasa hiyo kwanza ni problem ya kwanza. Mimi nadhani hiyo kisheria haipo, it's illegal. Sasa hiyo ni jambo la kwanza kwamba kwanza kuna kukemea hiyo biashara haramu au ajira haramu ya kuuza mwili kwa ajili ya kupata chochote. Hilo la kwanza. Sasa halafu sasa ndio tuangalie hiyo, alafu kuna la pili kwamba mmekubaliana kwa jambo la ahadi, bwana wewe, mimi nakupa hii, wewe nipe hii, sawa. Umepewa, umekimbia, hiyo dhulma. Hilo la pili sasa mamangu, hiyo dhulma.
Ndio.
Maana mmekubaliana bwana wewe, mimi nitakupatia huduma fulani na wewe nipatie kitu fulani.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo mheshimiwa mkuu wa mkoa, hii special case ipo na inajitokeza, wanaume wanakatwa sehemu zao za siri kama wakikiuka makubaliano na huyu mwanamke anayetoka naye.
Nimesema ngoja subiri kwanza. Nimesema sasa watatu ni hilo la kukata kama nini, kumkata sehemu zake za siri. Maana labda amefikiria kwamba hawezi kumpeleka polisi kwamba bwana huyu bwana niliahidi nimpe nani, alafu sasa ndio maana nikasema hapo ni umeniambia unachukua hatua gani dhidi, nikakuuliza dhidi ya nini? Maana ziko dhambi karibu nne hapo zote kwa pamoja.
Katika yote na tujue zaidi kama kesi kweli hizi zipo zimejitokeza kama alivyoripoti Mwananchi, mmechukua hatua gani kudhibiti hilo tu mkuu?
Mwananchi aliyeripoti hiyo yeye kakatwa.
Yeye hajakatwa mheshimiwa, lakini ameripoti kwa ajili ya wanaume wenzake.
Kwa hiyo wewe ulikwenda kulipia huduma, ulikuwa unajua kabisa kwamba unaenda kudai huduma, lakini hiyo ni kama kwenda dukani unanunua kitu alafu nini, baada ya kulipa umepata bidhaa umekimbia, umeanza kutoka mbio kuna nini. Mimi ningependa useme hivi, baada ya kuvunja ahadi, kuna ahadi hapo, manake hao wanawake ni wazimu, kuna ahadi waliwekeana.
Ndio.
Sasa tuulize, hii ahadi yenyewe ni halali? Hiyo ni swali lingine. Lakini na hao wanaume basi wanapokwenda huko, wao wamechukua, wakisema wakikubaliana, watimize ahadi za watu.
Asante mheshimiwa, tutarudi kwako baadaye.
Unaufahamu wimbo wa ng'ondo wa Hamza Kalala? Ah, bana. Hamza Kalala anasema ameiona ng'ondo ameichokoza mwenyewe.
Ehe. Asante mkuu. Kwa hiyo wanaume huko Tarime wanalo.
Wewe sema usiichokoze ng'ondo.
Asante mkuu, tunakushukuru sana.